Moja kati ya mashabiki na mwanachama ambaye alizungumzia mchezo ambao ulimalizika wa Young African dhidi ya Namungo FC katika majira ya saa 1 na kuisha majira ya saa 3. Maneno yalikuwa ni mengi sana, kwanza kutoamini matokeo ambayo yameweza kutokea, goli 1-0 dakika ya 88. Tafsiri yake ilikuwa ni tata sana kwani tayari wananchi walikuwa washaaminishwa kwamba magoli yanayofungwa kila mechi ni magoli 5, mechi 10 magoli 50, na namna ambavyo wachezaji walijituma kwa kushambulia mipira kuanzia katika mabeki, maforward, lakini pia mawinga, wa Namungo walikuwa wakihakikisha wanazuia harakati hizo za wachezaji wa Young African. Kwanza tukitizama namna ambavyo Pacome Zouzoua aliweza kucheza mchezo huo mpaka kwenye kipindi cha pili ambapo alionekana bado hafiti katika namna ya kuhakikisha magoli yanafungwa. Lakini pia moja kati ya neno ambalo lilizungumzwa ni kuhusu kiwango cha Azizi Stefan Ki, mchezaji ambaye ameonekana ni nyota kabisa king'ara katika msimu huu 2023 2024 na kuweza kutoa pasi zaidi ya 40 na zaidi ya pasi 18 zilizofika kwa wachezaji husika, lakini pia kuweza kukosa kumaliziwa. Aziz Ki amecheza mchezo katika viwango vikubwa sana ambapo alikuwa akihakikisha wakati anatakiwa kufunga anatoa assist, kitu ambacho shabiki huyu Mwarabu aliweza kulalamika sana kwamba Aziz Ki angeweza kufunga goli na kwa nini atoe assist. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni tough game sana ambao ulikuwa tayari ushapoteza matumaini ya mashabiki wa Young African kwamba hapa pengine tutalala dolo, kwa maana hatutaweza kupata kile tunachokitaka, yani mabao yale yale matano, mpaka alipofika dakika ya 88 Mudathir Yahya anaingiza goli assist ambayo ilitoka kwa Aziz Ki ikaenda kumwona Jesus Moloko. Jesus Moloko akamwaga maji mpaka kumfikia Mudathir Yahya mpaka kuandika goli la kwanza dakika ya 88 na kunyanyua mashabiki kwa shangwe kubwa sana kuweza kupata goli hilo na kupata pointi 3 katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Na ikumbukwe tu kwamba katika msimamo wa ligi kuu aliyekuwa anaongoza kwa sasa alikuwa ni timu mpya kabisa katika ligi ya NBC Tanzania. Tunazungumzia Mashujaa kutoka Kigoma ambao walikuwa tayari wanazidi pointi 3, walikuwa wanawazidi pointi 1 Young African, lakini kwa sasa kileleni ameweza kurudia Young African kuweza kukaa pale kwa sababu tayari amemzidi pointi Mashujaa FC. Na kingine ambacho mshabiki huyu alizungumzia namna ya kikosi ambacho kocha Gamondi alijiamini kukiweka pale. So kikosi alitakiwa amwanzishe Mudathir, lakini pia Jesus Moroka kwa sababu ya miondoko yake ya spidi. Nikujuze tu kwamba hii ni Mashwishwi TV, endelea kuwa pamoja nasi na nikutuandikia upande wa comment nini ambacho pengine unakizungumzia kuhusu mchezo ambao umemalizika hapa. Tuandikie upande wa comment, una comment sana ukisubscribe, lakini pia ukifollow Instagram mashwishi_tz.